Hiyo hoja ya pili ya uzinduzi ya sanamu ya Mwalimu Nyerere, watu wameipongeza, lakini licha ya kuipongeza pamekuwa na maoni na mijadala kwamba sanamu ya Mwalimu Nyerere haina uhalisia. Serikali imelipokeaje?
Asante. Mikono hii hapa mbele miwili.
Asante. Kwa jina naitwa John Bukuku. Kwanza mkurugenzi, nikupongeze sana kwa presentation nzuri ambayo imeambatana na picha. Tulikuwa tunasimuliwa lakini tunaona picha. Kwa hiyo nikupongeze na kitengo chako, umefanya kazi nzuri sana.
Asante kwa niaba.
Swali la kwanza ni pamoja na ziara ya rais na kufanya mambo mengi ambayo umefanya huko, lakini mojawapo ya mijadala ilikuwa ni masuala ya umeme. Na jana ujuzi naibu waziri Biteko akiwa nadhani akiwa Njombe ametangaza kwamba megawati 470 za kutoka bwawa la Mwalimu Nyerere zitaingia kwenye gridi ya taifa. Lakini kwenye mitandao nimeona kuna clip inatembea, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Robert Chalamila anasema kwamba pamoja na hizo megawati zitakazoingia kwenye gridi ya taifa, lakini miundombinu ya kusafirisha umeme ya TANESCO haiko vizuri, haitoshi, yani sio vizuri. Kwa maana hiyo hata kama hali itakuwa nzuri ya uzalishaji wa umeme ukawa mwingi, lakini bado miundombinu itakuwa ni changamoto. Sasa maadamu katibu mkuu yuko hapa, nitaka anipe ufafanuzi kwamba vipi tatizo bado litaendelea kuwa kubwa au labda ni vipi kama wataalamu wao.
Asante Bukuku, japo naomba maswali yawe kwenye ziara kwanza, lakini si vibaya.
Asante. Mimi naitwa Abu.